Ikionyesha harakati za maisha zikiendelea. Pia tunaonyesha mabadiliko ya tabia ya nchi na uharibifu wa mazingira kiasi viumbe baadhi vinapoteza maisha. Lakini tunaonyeshwa namna ya viumbe vinavyoishi kwa kutegemeana ili kuianisha ecosystem. Ni katika nyumba moja kando ya mji wa New Jersey, Amerika. Ndani yake tunamuona Bwana Jerry Lane, mtaalamu wa zamani wa shirika la kijasusi la CIA, akiishi humo maisha ya kawaida na familia yake. Baadaye kidogo, akiwa katika mlo wa asubuhi, taarifa ya habari inaarifu uwepo wa hofu ya kuenea kwa virusi ambavyo vinakisiwa kuwaathiri watu kuwa katika hali isiyo ya kawaida. Lakini hakuna anayezingatia habari ile, hivyo wanajiandaa kwa kwenda zao mjini. Lakini hali inakuwa tete, kwani wanakumbana na foleni kubwa, hivyo wanalazimika kusalia muda mwingi wakiwa ndani ya gari na maongezi yakiendelea. Hafla helikopta inapita eneo lile kiasi inawafanya wawe na shauku kujua nini kinaendelea. Jerry anawasha redio asikie chochote, lakini kioo cha gari yake kinavunjwa na yule askari anayepita mkuku mkuku akiwa na pikipiki. Hivyo Jerry anatoka nje ya gari kuchunguza. Anaulizana na Mswahili mmoja kuhusu nini kinaendelea. Mbona foleni ni kubwa na harakati zisizoeleweka ziko nyingi mno, ila wote wanaambizana hawajui chochote. Na ndipo mlipuko wa wastani unatokea kwa mbali uelekeo wa msururu ule wa magari. Taharuki inaibuka na watu wanaanza kutawanyika. Magari yanaanza kugongana na hata watu kadhaa wanaangamia shauri ya kugongwa na gari kubwa lililochochewa spidi, kana kwamba lisijali uwepo wa watu pale. Jerry anaondosha gari yao haraka kukimbia eneo lile, lakini bahati mbaya wanagongwa vibaya na gari ya wagonjwa na kuwasababishia ajali. Anapokagua familia yake wote wazima, ndipo Jerry anashuhudia kundi kubwa la mazombi wenye kasi ya ajabu ikishambulia raia kwa wingi. Nao binadamu waliojeruhiwa na mazombi wale, hata wengine kufa ndani ya sekunde 10 tu, huinuka wakiwa mazombi tayari kwa kushambulia wengine. Ndipo Jerry na familia yake wanaamua nao kushika hatamu ya kukimbia kunusuru maisha yao. Hali inachafuka mjini, mambo ni tafrani. Jerry anaingia na familia yake katika gari na haraka anaendesha kwa kasi kutoka nje ya mji, wakiacha mji ukiwa na vilio vya mamia ya watu na mazombi wakitapakaa kila kona. Njiani analazimika kusimama. Hii ni mara baada ya binti mkubwa wa Jerry kupatwa na kazia ya upumuaji, shauri ya kuugua kwake pumu. Hivyo wanahangaika kuona namna wanaweza kumsaidia. Na ndipo simu inapigwa moja kwa moja kutoka kwa Umutoni, ofisa wa juu wa CIA, ikimwarifu kuwa anahitajika kurejea katika kitengo chake cha zamani kusudi kufuatilia nini chanzo ya kazi ya ile iliyojitokeza ya watu kubadilika kuwa mazombi, tena ni wako faster isivyo kawaida. Hivyo anaambiwa ataambiwa baadaye ni ipi sehemu anayotakiwa kufika apewe msaada wa helikopta kumfikisha huko. Maongezi yanakomea hapo. Karen ni mke wa Jerry anaendesha gari hadi katika supermarket moja kusudi waweze kupata dawa ya kumponya binti yao. Kutokana na vurugu ya mji, watu wengi wanaingia na kujichukulia chochote na kutoka, kwani wauzaji walishakimbia kutafuta salama ya maisha yao kwingineko. Shauri ya shambulio la mazombi. Haraka wanachukua vitu muhimu kwa wizi, na hata askari naye anapofika Jerry anajisalimisha, lakini askari yule naye anakwapua vitu muhimu vyenye kumfaa na kuondoka zake. Karen anashikwa na vibaka wawili, lakini Jerry anafanikiwa kumhami. Jerry anatoka na familia yake, wanaamua kukimbia uelekeo wa jengo moja kubwa. Akiwa njiani anampigia simu CIA officer Umutoni na kumweleza sehemu aliyopo, ikiwezekana waje kumsaidia huko, lakini anajibiwa msaada huwezi kuja usiku huo. Hivyo kutokana na usalama wa mazingira, Jerry anamwambia basi wao watakuwa juu ya jengo kusubiri mpaka hiyo kesho watakapokuja kusaidiwa. Mara ghafla mazombi yanawavamia. Jerry anajitahidi kuwashuti kadhaa na anastaajabu kuona ombaomba mmoja anayekunywa bia akipitwa pasi na kuzuliwa na mazombi wale. Wanaingia ndani ya lile jengo na kujifungia. Mazombi wanavunja kizuizi na kuanza kuwafuata kina Jerry waliochukua uelekeo wa kupandisha juu ya jengo. Hatimaye wanahifadhiwa na wasamaria wema kujibanza katika chumba kimojawapo ili kuwakwepa wale mazombi wanaowafuata. Wakiwa humo wanapumzika na wanapitiwa na usingizi, lakini njozi za mawenge zinamwamsha Jerry. Anapochunguza anagundua wenyeji wao hawapo mule ndani. Anahaha kuwatafuta, mwishowe anawaona, na hapo sasa ndipo wanapanga kutoweka ndani mule kusudi wapandishe juu wakapate msaada aliyoahidiwa kuwa atapewa pindi tu kutakapokucha. Haraka wanatoka chumbani mule huku wenyeji wao wakigoma kuongozana nao. Lakini baada ya kutoka tu punde kule nyuma wenyeji wao wanavamiwa na mazombi ndani mule. Risasi zinapigwa kiasi kelele zinawaita mazombi wengi zaidi kuja uelekeo ule. Huku nje helikopta ilishafika juu ya jengo lile, na Jerry akiwa anakaribia kuuawa na zombi anasaidiwa na kijana mtoto wa mwenyeji wake aliyesalia na kufa kule chumbani, na yeye ndiye pekee aliyebahatika kutoka baada ya kuvamiwa na mazombi.
Mlio wa helikopta unawakusanya mazombi wengi mlangoni. Jerry anazuia kusudi kuruhusu familia yake iingie katika helikopta, na mwisho anauacha kuiwahi helikopta, na huku akiandamwa na mazombi wengi. Kwa msaada wa askari wanaoshuti kutokea katika helikopta ile, Jerry anachumpa katika helikopta na kuacha mazombi wale wakiula wachuya. Moja kwa moja safari yao inafika bahari ya Atlantic, mita 200 kutokea mashariki mwa jimbo la New York, katika komandi kuu ya meli ya Umoja wa Mataifa. Wanahifadhiwa hapo na wanadiplomasia wanashauri ifanyike hima ya kutafuta tiba ya gonjwa hilo, kwani wanafananisha iwapo mafua ya Uhispania yaliua robo ya watu duniani, basi na janga hilo huenda likaleta maafa zaidi. Hivyo chanjo ni lazima itafutwe haraka iwezekanavyo. Jerry anapewa jukumu hilo kuongoza wengine. Hii ni kutokana na mkuu wa majeshi ya Umoja wa Mataifa kupata sifa ya Jerry toka kwa ofisa yule wa CIA, yani Umutoni. Hivyo Jerry anapolalama kuwa yeye yupo pale kuilinda familia yake tu, ndipo anaambiwa usalama wa familia yake utawepo tu iwapo ataiponya dunia, vinginevyo familia yake haitakaa iwe salama, ingali dunia bado ina shida, ikiwa hata rais wa Marekani naye kauawa kwa kazi ya hiyo hiyo. Hivyo Jerry hana budi kuungana na Dr. Fassbach kutafuta mwarobaini wa shida ile. Anaagana na familia yake na anamkabidhi mkewe Karen simu ya satellite kusudi ampigie iwapo kama kuna shida yoyote itatokea. Na safari ya kutafuta chanjo kila kona ya dunia inaanza. Na wanaanzia Korea Kusini kwa sababu katika kumbukumbu viashiria vya uwepo wa mazombi duniani ulianzia huko. Wanawasili usiku kwenye ile kambi ya Humphrey kimya kimya, wanateremka, hafla zombi kadhaa wanawavamia. Mazombi wengi wanaangamizwa, na bahati mbaya yule Dr. Fassbach aliyeambiwa ambatane naye kutafuta chanjo anapoteza maisha baada ya kujishambulia mwenyewe shauri ya uoga. Kwa hiyo Jerry inambidi atumie ujuzi wake pekee. Anagundua wale mazombi husikia sauti hata kuweza kufuata uelekeo wa inakotokea sauti hiyo. Na yule askari anamwambia mazombi wale ukiwashambulia mwilini ni kama unawapunguza kasi tu, ila ukiwashambulia katika kichwa wanaangamia. Wakati wakitoka kukagua chumba ambacho shida ilianzia hapo, anakutana na mmoja wa CIA aliyoko selo. Kabla ya tatizo kuibuka, alikutwa na hatia ya kuuza silaha kimagendo kwa watu wa Korea Kaskazini, hivyo alifungwa humo. Hata janga lilipotokea yeye aliwamo katika selo zile. Mtu yule anajitambulisha kuwa anaitwa Davidson na anaeleza wale mazombi hubadilika ndani ya sekunde 10. Basi Jerry anaketi kumsikiliza. Anasema iwapo mazombi wale wangengolewa meno ya pembeni, basi kusingekuwa na maambukizi. Kwa hiyo kama ukiweza kuzuia maambukizi, basi utaweza lidhibiti tatizo. Na hii ndiyo sababu Israeli wao wameshinda hii vita. Jerry anapouliza wamewezaje, anajibiwa wameweka uzio mkubwa kuzunguka nchi yao, hivyo kuwafanya wao kuwa salama dhidi ya tishio hilo. Jerry anapohoji kiundani, anaambiwa kama anahitaji majibu na kufahamu zaidi amtafute Bwana Jürgen Warmbrunn, yuko huko Jerusalem, Israeli, atamsaidia kumpa mwanzo mzuri. Hivyo Jerry anawaambia wanajeshi wale kuwa sasa waelekee Israeli, lakini kabla anampigia simu mkewe, ila wanashindwa kuelewana, mwisho anakata na wanachukua baiskeli kusudi wawahi kufika ilipo ndege. Pia watembee kiwepesi, yani wasipige kelele kwa hatua za miguu hata kuwastua mazombi. Bahati mbaya Karin anampigia tena mumewe, anakuwa kaharibu kila kitu, mazombi wanagutuka na kuanza kuwafuata kwa kasi. Wanashambuliana nao na hata hivyo kapteni anang'atwa. Hatimaye wanafanikiwa kupaisha ndege baada ya kuijaza mafuta na wanafika Israeli. Jerry anastaajabu kuona huko maisha yanasonga kama ilivyo ada. Na ndipo anamuuliza Bwana Jürgen kuwa Waisraeli walijuaje uwepo wa hatari ile hata wakajihami mapema kwa kujenga ukuta imara kuzunguka mji wao. Akaambiwa walipata fununu toka kwa jenerali wa India kuwa wanapambana na viumbe vinavyoitwa Rakshasa, ambavyo ni sawa na kusema zombi, yani wafu wanaotembea. Hivyo shirika la ujasusi la Israeli yani Mossad waliona pia viashiria vingi kutoka hata kwa majirani zao Waarabu. Kwa hiyo wakadhamiria kujihadhari mapema kwa kujenga ukuta kabla athari hazijawakumba. Jerry akamwambia kwa yeye nchi yake ya Marekani ni kama wameshachelewa, janga lile limeshaenea, hawatoweza tena kujenga ukuta, hivyo badala yake inawabidi tu kutafuta mwarobaini wa janga lile na si vinginevyo. Jerry akiongozana na Jürgen anafika katika kambi ya kusaidia wahanga waliookolewa sehemu mbalimbali juu ya janga lile, wengi wao wakiwa ni Wapalestina. Wakati watu wale wanaimba nyimbo zao za kujifariji, wanafanya kosa kuimba kwa kipaza sauti, kwani sauti inaenea mbali kuwafanya mamia ya mazombi kumiminikia uelekeo wa ile sauti. Wanapandana kwa kasi ya ajabu kuuparamia ule ukuta licha ya urefu wake. Jerry anahisi hatari ile, hivyo anamtahadharisha mwenyeji wake kuwa sauti imevuka mpaka, inakaribisha hatari kwao, inabidi wazuie watu wale kutia mayowe. Lakini anakuwa keshachelewa, mazombi wanaingia kwa wingi na mashambulizi makali yanaibuka. Raia wengi wanashambuliwa na Jerry anamuona babu kizee mmoja mazombi wakimpita pasi na kumzuru.
Askari nao wanajitahidi kupambana na utitiri wa mazombi, hivyo wanazidiwa shauri ya uwingi wao, na hata ile helikopta iliyokuwa ikishambulia kutokea nje ya ukuta nayo inadondoshwa. Jerry analazimika kupewa msaada wa kupelekwa airport kusudi aondoke na ndege aliyokuja nayo. Anashuhudia kwa mara nyingine kumuona mvulana akipitwa na mazombi pasi na kushambuliwa. Anastaajabu kwa muda kisha anasonga mbele, na yule askari wa kike aliyeambatana naye anapopata athari kwa haraka, Jerry anakata kiganja chake kumponya. Na wanapofika uwanja wa ndege, kutokana na mazombi kuwa wengi, yule rubani aliyekuja naye anaondosha ile ndege kukwepa asivamiwe. Lo! Jerry anasalia akitazama pasi na msaada. Kwa bahati iliyo njema, Jerry na askari yule wanapata hifadhi katika ndege ya abiria. Inapopaa wanaacha uwanja ule umefurikwa na idadi kubwa ya mazombi kiasi hakuna mtu wa kunusurika tena pale, na Israeli yote inaangamia. Katika ndege, Jerry anawaza fununu za toka awali alizozipata kwa watu sehemu mbalimbali juu ya janga lile, akiwianisha na wale manusura waliokosa kushambuliwa na mazombi wakati wa mkimbizano. Hivyo anagundua kuwa kuna kitu cha ziada kinasababisha watu wale kutovamiwa, lakini hana yakini ni kipi. Anampigia simu mkewe akiomba aongee na mkuu wa CIA Umutoni. Anamtaka amuunganishe na WHO, yani ndio wahusika wa kutengeneza chanjo, na waamuru marubani wale wakatue huko karibu na makao yao kusudi aweze kuonana nao. Anapoulizwa kwa nini, anajibu huo muda wa kumwelewesha ataukosa, kwani simu alonayo inazima chaji punde, hivyo yeye ahakikishe tu anafanikisha hilo, mengineyo angemfahamisha baadaye. Ndipo anampatia simu yule rubani, naye baada ya kwisha kuzungumza anamwambia wamepata maagizo ya wakuu wake, hivyo watatua uwanja wa ndege wa Cardiff Wales, kwani huo hauko mbali na kitengo cha utafiti cha shirika la dawa duniani, lakini hana uhakika sana iwapo kitengo hiko kiko kinafanya kazi kwa sasa. Ndipo safari inaendelea. Sasa ndani ya ndege kulikuwapo na zombi mmoja kwenye kabati aliyepakiwa kimakosa. Kasheshe inaibuka baada ya mhudumu kufungua kabati lile. Ikumbukwe huchukua wastani wa sekunde 10 tu kwa mtu anaposhambuliwa kugeuka kuwa zombi kamili. Hivyo klasi C mambo yanachafuka. Jerry anakusanya mabegi kuzuia mlango kusudi mazombi asitapakae klasi zingine. Bahati mbaya begi moja linadondoka. Kishindo kinawastua mazombi na kwa kasi wanavamia klasi zingine. Mambo yanapamba moto. Jerry anachukua grenade na kurusha ubavuni mwa ndege, na wao wanajifunga mikanda. Linapobutuka kutokana na presha inapelekea mazombi wengi kupeperukia nje ya ndege. Lakini ndege inapata hitirafu shauri ya mazombi wengi kukwama kwenye injini ya kulia, na hatimaye inadondoka vibaya ardhini huku ikigawanyika vipande vipande. Bahati mbaya Jerry anazinduka kipande cha chuma kikiwa kimezama tumboni mwake. Anajikongoja uzuri yule dada askari wa Israeli kanusurika, hivyo wanasaidiana kutoka eneo hilo, wakiwaacha mazombi kadhaa walionasa kwenye siti zile za ndege. Wanakatisha katikati ya mji pasi na msaada, hatimaye wanafika katika kitengo kile cha utafiti cha WHO. Kutokana na maumivu na uchovu, Jerry anazimia, na ndipo dada anaomba msaada kwa watu wale ikiwezekana waingizwe ndani. Huku upande wa pili kwenye komandi ya meli za Umoja wa Mataifa wanapokea taarifa kuwa ndege ile ilipata ajali, hivyo huenda mtu wao yani Jerry ameangamia akiwemo ndani yake. Taarifa hii inakuwa mbaya sana kwa Karin, mke wa Jerry. Anahuzunika mno, ijapokuwa serikali imemwambia atakuwa chini ya uangalizi wao yeye na familia yake. Kwingineko katika kituo cha utafiti, Jerry anazinduka. Anagundua kalala takriban siku 3, hivyo anaomba awasiliane na kule kitengo cha Umoja wa Mataifa, na anahoji kuhusu yule mwanamke aliyekuja naye. Analetwa na wanasabahiana, na ndipo anawapasha habari watu wale kuwa ameshuhudia mara kadhaa mazombi wakiwachepuka watu wa kawaida, yani kana kwamba mto unachepuka jabari. Hivyo anadhana ya wazi kuwa watu wale walisalimika kwa sababu walikuwa na maradhi ambayo mazombi wale huweza kunusa, kwa sababu ni wazi wanashambulia mtu mwenye damu safi. Hivyo anashauri ni bora watu wajivike kiwango kile cha maradhi ambayo hayana athari kwa watu bila kujali ni ya bakteria au virus, ili kukabiliana na viumbe vile hatari. Na lile jopo la madaktari wanapompinga kwa kumwambia hiyo sio tiba ya lile tatizo, ndipo anawaambia ni kweli hiyo sio tiba, bali ni njia itakayotoa daraja ya hatua nyingine ya kukabiliana na lile tatizo. Basi wanamwambia wanavyo vinasaba vya maradhi ambavyo havina athari kwa maisha ya watu kama Typhoon, H1N1 na SARS, lakini wanataka udhibiti kuwa yeye Jerry mwenyewe ndiyo afanye hayo majaribio. Na pia hivyo vinasaba vimehifadhiwa kwenye Wing B ambako huko tayari mazombi walishatapakaa na wako zaidi ya 80. Hivyo wanaweka mpango na Jerry anajitosa kwenda akiwaongoza wenzie wawili.
Wanakumbana na hatari ya matishio ya wale viumbe ambao wengi wao walikuwa ni watumishi wa idara ile hapo kabla. Na mwishowe anafika katika kile chumba, anachukua vile vinasaba. Anapojaribu kutoka, njia inakuwa ngumu, kwani zombi anazuia njia kutokana na uwepo wake mlangoni. Hivyo anadhamiria kujidunga sindano na kujipandikiza yale maradhi, lakini kwanza anawaandikia ujumbe wenzie kuwa iwapo hatofanikisha kufaulu jaribio lile, basi waiambie familia yake kuwa anawapenda sana. Hatimaye anajidunga, anasubiri kwa dakika chache kisha anafungua mlango kutoka. Ni kweli kwa bahati iliyoje mazombi wanashindwa kumvamia na kitengo kile cha madaktari kinaripuka kwa furaha. Jerry anarejea kwa kishindo akiwa kabeba zile sampo kadhaa, na hata mazombi wanakuwa hawana madhara kwake. Hatimaye wanachomwa tena chanjo kamili ya vimelea vinavyohitajika mwilini na wanatoka na yule binti mwenza askari wa Kiisraeli kurejea zao Marekani. Anafanikiwa kuonana na familia yake ikiwa salama. Upande wa WHO inazalisha chanjo za kutosha na kusambazwa duniani kote. Sasa raia wanaweza kuangamiza mazombi pasi na kuzuliwa. Wanawakusanya kila waonekanapo na kuwaangamiza. Hatimaye dunia inatengamaa kurejea katika hali yake ya amani na utulivu. Na huu ndio mwisho wa filamu ya World War Z. Naitwa Ibrahim Salim.